Shalom wapendwa katika Kristo, tena ni wakati mwingine. Namshukuru Mungu kwa fursa na kibali. Pia namshukuru Mungu kwa kunilinda. Hakika kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo but hawajafanikiwa. Kama wewe ni mzima, shukuru Mungu kabisa. Ehe, uzima na uhai unatoka kwa Mungu mkuu. That is the precious gift the Holy Spirit gives us daily. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilikuwa na ujumbe lakini sikuwa na wakati. Hata sasa hivi niko tuna wakati mchache, lakini wacha Mungu aniwezeshe. Simpimi Roho Mtakatifu, yeye hufanya kazi mwenyewe. Ninapoanza kutoa ujumbe wake, yeye hunitumia mimi kama chombo. So hata kama itakuwa 10 minutes, 20 minutes ama atumie 5 minutes, lakini huo ujumbe utakubadilisha na kukuweka mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu, ninakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa kibali, nakushukuru kwa uzima na uhai Baba. Hakika nimekuona ukitenda katika maisha yangu, sifa na utukufu vikurudie. Baba, mimi mtumishi wako nitakase. Takasa kinywa changu, takase mwili wangu wote kwa damu yako ya thamani, ili uweze kunikubali na kunitumia kikamilifu kama chombo chako. Baba, wacha yatakayotoka kwa kinywa changu yawe yametoka kwako na bali sio kwangu wala ibilisi. Ninafunga milango yote ya kuzimu, ninafunga malango ya giza, roho yote itakayo taka kuingia ndani ya ujumbe huu na kujitukuza, ninafyeka, ninapiga, ninachinja, ninaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa panga la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nyundo ninagonga. Bwana Yesu, simama mwenyewe ujitukuze. Kila kitu ambacho kitatoka kinywani mwangu, wacha kikawe cha kwako. Wacha ujumbe huu ukabadilishe watu wako na waishi kulingana na neno lako, na bali sio kufuata mifumo ya dunia hii, kufuata ulimwengu huu ambao umetawaliwa na muovu shetani. Baba, kuanzia leo tubadilishe, tubadilishe sana, tusaidie katika maisha haya ya kawaida. Pokea sifa Mungu mkuu, maana wastahili, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Nilikuwa na maono mahali ambapo niliona ni kama tuko nyumbani, mazingira yalikuwa ya nyumbani huko kijijini. Then sister wangu wawili, dada zangu wawili walikuwa wamevaa nguo za rest in peace, yani hizo za lala salama, hizi ambazo wana print t-shirts kama mmefiwa na mpendwa wenu. Watu wengi ambao hawajamjua Kristo wala hawajafunguliwa ufahamu hupeleka nguo hizo zikaprintiwa jina la aliyekufa, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni baba, mama. So tulipokuwa mahali pale niliona dada zangu wawili wamenikazia, wanataka nivae ile t-shirt ambayo imeandikwa rest in peace. Ninadhani nyinyi wote mnajua. Yaani ninapoongea katika Kiingereza mnaelewa rest in peace, the meaning of it. Walikuwa wananishawishi vaa vaa vaa, mimi nikakataa kata kata, nikatry kuwaeleza, nikasema mimi sivai, sivai kabisa. Ehe, mimi nimeokoka. Manguo yoyote ambayo yako na maalama ama maandishi huwa sivai. Nikawa nimesimama tu na huo msimamo kuwa sivai. Niliona hata wakinichukia, hata wakifanyaje, lakini niwe na msimamo dhabiti na msimamo wa kumpendeza Mungu kuwa situmii mavazi haya. Na muda huu wote ambao nimekuwa, Mungu amenionyesha maono sana kuhusu mavazi. Mungu bado anaendelea kutuinsistia. Mimi hapa pia nikiwemo, yes. Kuna mavazi ambayo ninaweza vaa Roho Mtakatifu akakataa katakata. Hata kuna viatu ambavyo nilizawadiwa kutoka nyumbani, lakini vilikuwa na kitu kama kuna pambo la mapambo ya vitu hayo Mungu hataki tuvae. So shetani na hila zake na uongo wake ameleta mpaka kwa viatu. Nilipopewa hicho kiatu sikuwa na amani. Hata nakivaa bado sikuwa na amani. Roho Mtakatifu akaniambia nitoe hilo pambo ambalo limewekwa kwa hicho kiatu, aidha ama ni waache kuvaa kabisa hicho kiatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma tu haraka haraka. Mhubiri.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mhubiri sura ya 9, nitaanzia mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana tuzo tena. Mahali kumbukumbu lao limesahauliwa. Yes, mapenzi yao na chuki yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Ehe, ndio sasa tena nilikuwa nataka kusema, nilisikia tena mwingine akisema, I think ni Mkatoliki, yes, if I'm not wrong, akisema eti nitaomba kwa mamangu atuombee. Hiyo ni wrong. Yes, the Catholic people wenye mko hapa, si eti ninaposema hivyo nawachukia. Mungu anawapenda, nataka mbadilike. Kitu cha kuita kila mmoja mtakatifu anapokufa ni dhambi. Utahukumiwa kwa sababu ya kuita mtu mwovu mtakatifu, na kuanza sijui kusema mtakatifu fulani niombee. Hizo ni ibada za sanamu, hizo ni ibada za mizimu, ibada za wafu. Na hii desturi Mungu anaichukia sana, ni machukizo sana kwa Mungu, it's an abomination. Mungu anakemea watu wote wanaofuata desturi za kigeni, desturi za kipagani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukisoma Warumi 12:12, neno linasema wala tusifuate kanuni za dunia hii, yaani mila na desturi zingine za kipagani ambazo hazitusaidii kutujenga na kutupeleka katika uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yes, Mungu anachojaribu kutuambia ni kuwa tusivae manguo yoyote ambayo ni ya kigeni kama ya rest in peace. Kuanzia leo uko na ufahamu, kwa sababu unapovaa hivyo, hiyo roho ya huyo mtu ama mzimu utakuingia. Ndio maana unaona wengine ambao wako na hizo nguo bado na wanaendelea kuzivaa, maisha yao hayaendi vizuri, mara uchumi wao unafungwa, mara ni mikosi, mara kisirani, mara vitu vibaya vinatokea. Unapata maisha yake ya wokovu hayaendi sawa, unampata hata maombi yake anaanza kukua mvivu katika kuomba, kukua mvivu katika kumtafuta Mungu, kuwa mvivu katika kusoma neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ya hizo mizimu za wafu, mnao wafanyia ibada, mnao wavaa mavazi yao, mnawaita karibu. Sasa huo mzimu unatembea na wewe, mzimu unatembea na wewe, kile ambacho unafanya huo mzimu unakuwa ni huo unaokuendesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nitasoma neno lingine haraka haraka tu, Walawi 19:28. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Watu wanadhani tu kuandika alama mwilini ni kama kutatu pekee. Pia kuvaa mavazi ambayo na maandishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mowaso, maandishi ya kihuni. Mimi jinsi nilivyofundishwa na Roho Mtakatifu, nguo yoyote ambayo imebeba maandishi ni kama umeweka alama kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuhukumu kwa sababu ya hilo. Bwana Yesu Kristo asifiwe pendwa. So Mungu anaambia Musa awaambie wana wa Israeli katika think ni Walawi bado 19, iweni watakatifu jinsi Mungu wenu alivyo mtakatifu. Niliwaambia usifanye nguo ya kigeni kakupeleka motoni. Vitu ambavyo Mungu anatuonya tusipuuze, tusikie Mungu na tubadilike, tutii sauti ya Mungu na tufanye kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama uko na swali utauliza, like na usubscribe kwa sababu ya kupata mafundisho yatakayofuata. Shalom.